Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umefanya katika maisha yangu. Hakika Bwana, siwezi kulalamika kwa sababu umenitoa mbali mbali sana. Naombaga Mungu nisije sahau mahali nimetoka na mahali nimefika, hata kama sijapata yote niliomba, siko kama jana. Baba nashukuru. Naomba
Mungu nisije sahau mahali nimetoka na mahali nimefika, kama sijapata yote niliomba, siko kama jana.
hey, oh, oh, hata hey,
Baba nashukuru.
Hili ni jambo kubwa ulilolifanya Bwana, kunipa uhai, kunipa afya, maana siko kwa orodha ya waliokufa, wala sijapatikana kwa walio hospitalini. Umenitendea mema, siwezi kueleza wema wako haufananishwi. Naomba hey,
Mungu nisije sahau
mahali
nimetoka na mahali nimefika, kama sijapata yote niliomba, siko kama jana.
oh, hata hey, oh,
Baba nashukuru.
Hey, hey. Wewe ni Mungu. Nilipokuwa katika jangwa kubwa lenye mateso, nchi ya mbali yenye kiu na njaa, ulinishika Bwana kwa mkono wako, gongo na fimbo yako zilinifariji. Umenitendea mema, siwezi kueleza wema wako haufananishwi. Naomba
Mungu nisije sahau mahali nimetoka na mahali nimefika, hata kama sijapata yote niliomba, siko kama jana.
hey, siwezi kusahau nilitoa hey, oh,
Baba nashukuru.
Moyo wangu usiinuke ukamsahau Bwana, kiburi na majivuno siwe sehemu yako. Nifinyange Bwana, nifanye upendavyo, nikupendeze, nikutumikie. Umenitendea mema, siwezi kueleza wema wako haufananishwi. Naomba
Mungu nisije sahau mahali nimetoka
hey, siwezi kusahau Baba, pokea sifa,
Pokea sifa na shukurani zangu, siko kama jana.
Baba, siko
Baba, nashukuru.
Jana shukurani zangu,
Pokea sifa na shukurani zangu, siko kama jana.
Bwana, Yesu, Hakuna kama wewe, umenitendea Bwana,
Baba, nashukuru. Pokea sifa na shukurani zangu, siko kama jana.
Bwana,
Baba, nashukuru.
Wewe ni Mungu, umenitoa
Pokea sifa na shukurani zangu, siko kama jana.
Hakuna kama wewe.
Pokea sifa na shukurani zangu,
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle.
Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate
For all you've Lord, we give you all the praise.
for all you've done, Lord. Oh, we testify, we celebrate. Oh, Lord.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
Say, we testify, we celebrate, Lord, for everything you've done.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
We testify, we celebrate. Oh,
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
You stood by me.
You stood by me when no one could.
Come on, say you are the love.
You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord.
Come on.
Of how you took away my shame.
Now listen.
You made something out of nothing.
Hey,
I can't deny your love for me.
I can't deny your love for me.
I'm in a loss for words.
I'm in a loss. I'm in a loss for
My life is not the same again.
We testify. We celebrate. We celebrate for all you've done, Lord.
Lord, we give you all the praise.
Hey, we testify and we celebrate. Yeah, for all you've done, Lord.
Lord, we give you all the praise.
Oh, we testify. Oh, for everything, Lord.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
Say, we testify. We celebrate. We celebrate. We celebrate. Oh.
Lord, we give you all the praise.
Uneniheshimisha Yesu. This is my day of victory.
For everything you've done for me, I gotta stand and testify.
Hey, uneniheshimisha Yesu. This is my day to celebrate.
For everything you've done for me, I gotta stand and testify.
Hey. I gotta dance and testify. Come on, come on, come on. Elele, elele.
Kweli kweli, Mungu ni shefu.
Yeah. Oh, mtetezi wangu.
Kweli kweli, Mungu ni shefu.
Ah, Mungu wa majeshi.
Kweli kweli,
Mungu wa mapendo.
Nataka tuweze kufungua ibada hii officially. Na kwa wale watu wageni ni ibada ya kuinstall Bishop Steve ama kumpeana kwa community na kwa watu wa eneo hili, na ningetaka niweze Bishop Zoka ili aweze kutufungulia ibada hii na maombi.
Wacha tuombe kwa sababu ya neno. Mfalme Mungu wetu na Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru wako na fadhili zako ambazo umetukirimia. Tumekuja katika hafla hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya kumuidhinisha mmoja wetu Bwana katika nafasi uliyompatia kutumikia watu wako na kutumikia mwili wa Kristo. Tunasema ni asante kwa sababu ya mahali ambapo umetufikisha. Yehova Mungu, mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chako. Na hivyo Bwana, imefika wakati ambapo mtumishi wako anaenda kusimama ili kuleta neno lako na weze mfalme kusemezana na mioyo yetu na maisha yetu. Tunaomba Roho wa ufunuo wa Kristo na Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kuwa juu ya mpakwa mafuta wako, ili maneno atakayoyazungumza katika mioyo yetu na katika maisha yetu yasiwe ni maneno tu ya akilini, bali yawe ni roho na yawe ni uzima kwetu. Tunakushukuru kwa kila jambo, hata kwa ajili ya kila mpangilio ulio mbele zetu, ya kwamba Bwana utatuongoza na utatukirimia neema na rehema, ili kila jambo likalafanyike kwa utukufu wako na kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, tubarikie kupitia kwa neno lako, nasi Bwana tutazidi kukushukuru. Na ni kwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai tumeomba. Amen.
Ili ya Musili atusalimie, alafu atuletee Apostle. Piga makofi mazuri kwake anapokuja na vigelegele kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Welcome.
You may be seated in the presence of the Lord. Our Grace Bishop Cecilia pamoja na mabishop wote ambao wamefika katika hafla ya leo, wageni wetu Bishop Neil, my friend, na all the other people wanasemanga all the protocol observed. Watu. Majina yangu ni Francis, wale ambao pengine hujashika, Apostle Musili, na ninashukuru Mungu sina title kubwa sana. Ukisahau Francis Apostle Musili, naweza kukumbuka Baba Sera ama Baba Faith ama Baba Gush. Hiyo itakuwa inanitosha. Sema amen. Hafla ya leo ni ya kusherekea na ya kupresent bishop kwa Thika, kwa watu wa Mount Kenya, nafikiri ni South, ya kwamba he is the overseer wa makanisa yetu pande hii yote, na basically huwa tunapofanya installation ni kumu introduce to the community as a bishop. Kwa hivyo itakuwa ni furaha yangu kuweza kuwa ninahubiri katika hafla ya kuinstall His Grace Bishop Stephen Mwangangi kama Bishop wa Mount Kenya, na ni furaha yangu. Pale mwanzo katika ministry tumekuwa hatuna matitles makubwa, na ninaomba Mungu kabisa, sababu most of us hawa ni wale watu ambao Wamekulia kwa ministry hii walipoanza wadogo, wengine hata Sunday school. Hatuna wengi kabisa ambao pengine walitujoin kutoka kwa mahali kwingine. Kwa hivyo, na ningaliomba sasa zile title tunapo install mtu ziwe enforced, zitambulike kwa washirika na kwa community, sababu kama mtu ulikuwa unamuita jina la utani, hilo uweke wakati ambapo mko katika private life, but when we come to official functions tunatumia official names kwa sababu we come to the community. Pamoja na kwamba najua kwamba mtafurahiana, mtataniana, lakini it is good and it is the protocol tutumie yale majina ambayo ni official. Bwana asifiwe sana. Ndio seriousness ya ministry na katika community. Tutakuwa vile vile tuko na Reverend, I think Reverend Penina Mwangangi, nitakuwa nikimuwekelea mafuta na nimeelezwa, nimepewa na Pastor Mary David, Pastor Naomi Kaumbi Patrick, Pastor Jedida na Pastor Erika Mutheu Waita, Lucy Mukami Kuria kama elder na Erica Muthoni, hao watakuwa elder, wengine ni pastors. Na kwa sababu hafla hii inatosha kufanya hivyo, nashukuru Mungu. Ni neema kubwa ambayo Bwana ametupatia kuweza kukuza kanisa la Yesu Kristo up to that level.
Elder Erica Mutheu Waita,
Nisaidiwe ile pembe.
Elder Lucy Mukami Kuria.
Elders nimeambiwa ni wawili. Naweza kuweka wimbo chini kwa chini wanapojitayarisha. Unakuja na msimamishi wako yule anakubebea manguo, ndio nitakuwekea mafuta mpaka uone, akupanguze macho. Ako wapi? Akuje. Nami ninachukua kiapo ya kutumikia ofisi hii kwa uaminifu, bila kuganganya, bila kwenda kando, bila kuandamine mchungaji na kazi ya Mungu kwa jumla.
Mimi nachukua kiapo ya kutumikia ofisi kwa uaminifu, bila kudanganya, bila kwenda kando, bila kuandamana mchungaji na kazi ya Mungu kwa jumla.
Na nimechukua kiapo ya uaminifu.
Nimechukua kiapo ya uaminifu.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nimemwekea mafuta hawa na neema yako ikatoshe ya kwamba wakafanya kazi. Amen. God bless you.
Amen.
Wimbo.
Amen.
Simama uvalishwe sasa.
Unaweza simama uvalishwe nguo, uvalishe ngao kwa jina la Yesu.
So.
Alafu akiendelea kuvalishwa, ninaomba Pastor Mary Katunge David akiwa na msimamizi wake ambaye lazima akuwe ni Reverend Pastor Naomi Kaumbi Patrick.
Wakuwe tayari, lakini hawa wavalishwe kwanza, alafu waonekane.
Au akivalishwa, nataka uanze kusimama pale. Jendida Muse Pastor pamoja na msimamizi wako, ukae tu hapa kando tukimalizia, na Bwana atawabariki.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. Sema unaweza, Yesu unaweza,
Tusiwapigie makofi mazuri. God bless you. Hao ni watumishi wa Mungu wamepata ofisi kama wazee wa kanisa, wanaitwa elders. Wapokee na Bwana wabariki sana.
Pastor Mary Katunge David, Pastor Naomi Kaumbi, Pastor Jedida. Tupande hapa juu.
Tutaweza kupiga magoti. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya wachungaji hawa ambao wanakwenda kuwekwa wakfu leo, ninasema ni asante. Neema yako na wema wako Baba ukawe juu yao. Sema Bwana Yesu, ni asante kwa kupata nafasi katika huduma ya Around the Globe Deliverance Ministry ya kuwa mchungaji. Ninaomba unisaidie ili nikafanye kazi ya uchungaji kwa uaminifu mkubwa, kuwachunga na kuwalinda kondoo wako mpaka wale ambao utanipatia niwafikishe mikononi mwako mbinguni. Nitafanya kazi pasipo kuandamine my seniors. Ewe Mungu nisaidie. Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus, nimewa ordain na kuwekelea pembe watumishi wako hawa ambapo leo hii lokalofed nakashusha sabaneva iliana ya kwamba watatumika katika ofisi ya uchungaji. Amen. Simama. Inaweza kuwapalisha. Anaweza.
Unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Wavalishe.
Shika kidogo. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana.
Amen. God bless you. Makanene ni wambiwe. Na ina wikuona mama. Siko kumbe ama. Piga magoti mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I want to say thank you for this great moment to be able to ordain my daughter, who our Lord God have raised in faith for many years, and I've seen her grow together with her husband and the family and the ministry. And even up to this particular moment of time, my Father, my God, that Alva Elefekesheth in Mina Momala, that she has come to the office of the Reverend. Now, by the powers and the anointing bestowed upon me, Baba, ninasema ni asante. Sema Bwana Yesu ni asante kwa neema na rehema yako na kupata fursa ya kuhudumu katika huduma ya Around the Globe Deliverance Ministry
Kwa neema na rehema yako na kupata fursa ya kuhudumu katika huduma ya Around the Globe Deliverance Ministry kama Reverend,
kama reverend, nikiwa nitapewa license hata ya serikali.
nikiwa nitapewa license hata ya serikali.
Ninaomba Bwana unisaidie nisimame kwa uaminifu mkubwa wa huduma ya Around the Globe Deliverance Ministry na katika branch yangu na kwa bishop na kwa ajili ya washiriki ambao umenipatia kuoversee, ni waoversee kwa uaminifu mkubwa.
Ninaomba Bwana unisaidie nisimame kwa uaminifu mkubwa kwa huduma ya Around the Globe Deliverance Ministry na katika branch yangu na kwa bishop na kwa ajili ya washiriki ambao umenipatia kuoversee, ni waoversee kwa uaminifu mkubwa.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nimewekelea Reverend Penina Mwangangi mafuta kuwa mchungaji na kasisi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye milele. Makofi mazuri kwa Reverend.
Wakwa Ngai wakwa, wakwa,
Haya, mvalishe. Usiangalie huko tena, wavalishe.
Ngai wakwa,
Tutakuona ukiwa umevalishwa. Ngai wako. Kila mtu simama, kila mtu.
oh Ngai wakwa,
Tena, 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 tena.
Magatiga.
Kuwaletea the newest reverend katika huduma ya ATG. Pigia Yesu makofi mazuri zaidi. Makofi mazuri ya Yesu. Ta, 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 ta.
Ta, ta, ta.
Dadi, dadi.
Shangwe na vigelegele, gelegele. Ninakuachia tata,
Napatie Ngai wakwa,
ninakuachia waondega, ninakuachia batibwene.
napatie da,
Inaiseo, inayotano, inaiseo, mamuni ondenwa, inaiseo, twina reverend, inaiseo.
Pigia Yesu makofi mazuri zaidi. Amen. Okay, it is my pleasure to bring to you now Reverend Penina Stephen Mwangangi. Makofi katika jina la Yesu. Nataka congratulations, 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 ma'am, congratulations, congratulations, congratulations. Amen, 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 amen. Zima beautiful. Okay.
Iyo ngiyo bari kumwe bose bahagaze.
Makofi mazuri ya Yesu. Sasa wakiwa complete hapo, nataka wakuje hapa mbele na kuja hapa mbele, nataka ulete ile pembe, ndio nitakukabidhi na nikuombee neema ya Bwana. God bless you so very much. Hii pembe itakuwa inaitwa Dr. Kamalisa. Nataka niweke mafuta.
À gauche. À gauche. Dosez, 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 dosez.
Nataka uweke kwenye ile yangu.
Suko.
Ai, nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Nimetafuta milima mabonde na
Sikupata mwingine.
Kidogo tu.
Suko.
Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama vile ulimwagiza Samueli abebe pembe lililojaa mafuta, na kwa sababu Samueli hayuko kwa ofisi, ndio tuko katika ofisi, ninachukua pembe hii kuweza kumkabidhi askofu kwamba itakuwa ni tu yake ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Na neema ya Mungu.
Chuko, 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 chuko. Hey.
Hey.
Chuko. Hey. Bariki, bariki.
Ta, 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 ta. Ta, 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 ta.
Ta, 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 ta. Ngai wakwa ninakuatia tata.
Napatie Ngai wakwa.
Nĩnakwatie Ngai wakwa, nĩnakwatie Tata.
Nakwatie Ngai wakwa, nĩnakwatie Tata.
Aye, nĩnakwatie Ngai wakwa, nĩnakwatie Tata.
Nakwatie Ngai wakwa, nĩnakwatie Tata. Okay, pigia Yesu makofi mazuri. Ningalitaka tu. Sijui kama ungalitaka kujaribu.
Bwana asifiwe. Vile nimepewa pembe na baba yangu, nami ninataka kutumia hii pembe Kunyakua mji wa Thika.
Hii wewe ubebe. Hii ya bishop.
Na kwa sababu Na kwa sababu Thika huwezi ukainyakulia mahali pamejificha, tukiwa hapa stadium, ninachukua mji wa Thika kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Saidie. na
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hey, hey, hey.
Sema possessing the ground. Na hii kwa sababu hii ndio seed ya pembe. Na katika jina la Baba, na la Mwana, Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Possess hiyo. Ngoja. Si unasikia? Ngoja. Si unasikianga? Unajua, when I started to preach, nilipoanza kufundisha mambo ya mchanga unaongea many years ago, watu walisema ni strange doctrine, wengine wakanitusi. Saa hii hata watu wa siasa unasikia wanaulizana ground inasemaje? Si wanaulizana hivyo? Kwa hivyo ndio wamejua kwamba ground inafanya nini? Inaongea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ground ya Thika kuanzia leo mpaka milele imejua kwamba Bishop Stephen Mwangangi amepossess mji wa Thika. Bwana asifiwe sana. Nataka uniwekee tu mafuta kidogo. Hii pembe latest, ile the latest ilitumika ni Sunday kwa Wasongo, kwa Mutula. Nataka watu tu kama 10 peke yake wahoji hiyo, lakini unipe sadaka tu 1000 kama itapatikana, na kama hakuna nitarudisha tu. Nataka tu nikubarikie. Fanya haraka kama utatuma, God bless you. Bwana akubariki sana. Baraka hiyo itoshe mami. Imeshaingia. Tu weka tu hapo, kama utatuma sawa tu. Askofu, mafuta hiyo, sorry, iwe mingi tu. Neema ya Bwana ita. Sijui wale wanatuma, wanatuma wapi?
Chuku, chuku, chuku.
07.
Wazee, wazee.
Weka kwako tu, utanitumia baadaye. 07
0722
0722
698 733.
698 733. Hiyo weka tu hapo, watanitumia. Na hiyo si yako, ni yangu.
Kwa uaminifu. Acha niangalie balance kwanza.
Sasa Joseph, ubarikiwe sana. Ni na no mwĩende.
0722 698 733.
0722
698 733.
Hiyo kofia ikiwa na mafuta ndio sawa. Ndio sawa hiyo. Hiyo ndio. Barikiwe sana mchungaji. God bless you.
Zi, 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 zi.
God bless you.
Tuinue,
Iko mingi. Unajua pembe huwa inakataanga.
Tuinue,
Ukisikia imekataa, urudie tena. Bishop,
mwinue, mwinue, mwinue. Yesu ni Bwana.
Okay, imetosha. Wewe unataka ya biashara, kimbia. Wewe unataka ya biashara ya kufanikiwa.
Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana. Tumwinue, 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 tumwinue. Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana.
God bless you. Stop. Barikiwe sana. Mafuta itembee kabisa. Amen.
Basi, basi.
Ndio yako. God bless you.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Wale ambao tayari umetayarisha gift yako, uanze kukuja na gift yako, wasalimie, utapu hiyo anointing, neema ya kupokea mji wa Thika. Labda wengine ulinunua hata plot ukaona umeshindwa kujenga, kutoka leo kwa sababu hii anointing utaenda kupokea uwezo wa kujenga kwa urahisi sana katika jina la Yesu. Nilitarajia imani yako. Imani inamaanishanga na ikuwe hivyo umesema. Praise the Lord. Sasa nataka usimame tu na uanze kukuja tu na gift yako, na Bwana akubariki unapokuwa ukianza kuweza kufika. Na mimi naanza kwa sababu niko nayo. Nafikiri sasa yangu sitahitaji kuweka kwa bahasha. Niweke hii kabuda yote ama Amen. God bless you. Naomba tu tuanze kuleta gift zetu. Kuna wale ulikuwa na bahasha tu tayari, anza kukuja, na wale ambao huna bahasha unaweza ukachukua bahasha hiyo. Sijui nani atakuwa nazo ama wanaweza pick you from where. Wale wako na envelope tayari ziko karibu. Lakini vile vile tu unaweza ileta tu mzima mzima tu, haina shida pia, haina tatizo. Unaweza ukaleta tu mzima hivyo tu. Msalimie mtumishi wa Mungu, askofu, alafu pamoja na kasisi, kisha uweke gift yako katika mikono yao. Wale tayari kwa bahasha, naona kuna watu wameshika bahasha tayari. Njoo tu na Bwana akubariki. Hiyo tu ulikuwa umepanga na ni gift yako, inakubalika hivyo ilivyo.
Yakobo, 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 shika malaika. Bariki leo, nibariki leo, nibariki tena.
Pande pia tuwasubiri, endelea kukuja tu.
Atawale, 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 mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu,
Mwachie Yesu
atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale,
Atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale maisha mwangu, atawale Yesu, mwachie Yesu atawale. Atawale,
Atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Maishani mwangu mote, atawale Yesu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Katika maisha yangu Yesu atawale, mwachie siku ya leo atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, Maishani mwangu mote, atawale leo, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu,
Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie,
atakushindia
Yesu mwambie.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie Haleluya. Anaweza yote Yesu mwachie, atakushindia Yesu. Mwambie Yesu, anaweza yote Yesu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie,
Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie,
haleluya, haleluya, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, Yesu, mwambie, mwambie siku ya leo,
Yesu
mwambie,
Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie.
atakushindia. Katika maisha yako Yesu mwambie, hata kazini mwako Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, oh mwambie
Yesu mwambie,
hey,
Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie.
oh. Katika uchungaji wako mwambie, katika familia wako mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu, Yesu mwambie,
Yesu mwambie,
hey,
Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu.
haleluya, oh. Receive our praise, O Lord, our Father, receive our praise, O Lord. Blessings and honor we give us to you. Receive our praise, receive our praise, O Lord, our Father.
Receive our praise, O Lord.
Jesus,
Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord.
receive our praise, O Lord, our Father.
Receive our praise, O Lord.
Yeah.
Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Alpha,
Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha,
Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega,
So we must praise you.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Haya, kidogo kidogo hapa. Haya. Chuku, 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 chuku.
Kwa Yesu.
Our chief guest, who is also our spiritual father, Apostle Francis Musili, all other visiting bishops and church leaders, my fellow bishops, although sijui wameenda wapi. We have politicians, ladies and gentlemen who are present and those who are joining us through the various media platforms through the world, and all protocol observed. I want to greet you in the name of the Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Bwana asifiwe. On behalf of the Around the Globe and Deliverance Ministry, Mount Kenya South Region, my family, allow me to take this opportunity to say thank you for you attending this historic event in the history of our church. I want also to say thank you kwa wale ambao wengine wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, na nimeshukuru Mungu sana kwa vile mmekuja. Hizo mtafuatilia kwangu picha mpate ndio muone. God bless you. Na tunaomba na tutaombea mheshimiwa na mambo itakuwa mazuri kwa jina la Yesu. Nataka tukate tu keki dakika 3 alafu tutakuwa tunamalizia. Please, yule anahusika na keki tafadhali, Pastor Margaret, dakika tu 3, alafu tukikata keki ni kuomba, alafu mambo itakuwa mazuri.
Majina naitwa Pastor Margaret Mwasa, natoka pande ya Machakos. Mimi ni pastor lakini si wa ATG, lakini Bishop na Reverend Penina ni marafiki zangu. Nataka nifunguliwe tu hii keki ndio tukaweze. Naomba wakaribia hapa, mkaribia hapa Bishop na Reverend. Sitaki nichukue muda mrefu sababu naona watu. Nitakuja pande. Kujeni pande. Tafadhali usiende, kuna chakula huko. Twende tukafurahie pamoja. Reverend, kuja pande. Pande. Nataka wakaweze kukata hii keki. Naona imeandikwa, imekuwa na mapicha picha nzuri sana.
Ya Bishop na Reverend wakiwa wamevaa vizuri kirasmi. So ninaomba kisu. Fungua kabisa. Fungua tu.
Wachungaji walienda wapi wa kwetu?
Wachungaji wote karibuni hapa, karibieni hapa karibu. Oh, ikiwa hivyo. Sawa. Kata kabisa. Kata, kata kabisa. Kata, kata, kata. Wapigiwe makofi, wamekata. Hivyo, hivyo, hivyo. Asante sana. Wapigieni makofi tena. Najua ya kwamba mmezoea kupeana keki, lakini hii tunataka tuone vizuri kama kuna kofi. Haya, tunataka tuone vile kabla hakijaanza, nataka Reverend uombee. Hiki ni chakula cha kwanza.
Kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wakati mwema ambao umetupatia kwa ajili ya kusherehekea ushindi wako katika maisha yetu. Tunapoikata hii keki na tunapoishare, ninaomba Bwana ukaibariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Kama vile mama anavyoombea chakula ameomba, sasa ninataka haya, wacha tukaone, mtapeana tu, mta exchange. Mta exchange. Ni kubwa. Ni kubwa, tutoe kidogo. Haya, wacha tuone wakikumbuka. Haya. Haya. Wapigieni makofi. Haya, wacha tuone waki exchange kinywaji ndio wasinyongwe. Haya, makofi, makofi, makofi. Unaweza kunywa yote iishe. Haya, sasa nataka sijui kama hujajua inakuaga hivyo. Haya sasa. Tukule keki sasa. Ako wapi Alpha? Oh, ametembea.
Ngwino uhagarare n'uruhande.
Oh, tunataka tuone wakipea wazazi wao wa kiroho ambao ni baba yetu Apostle na mama yetu Cecilia. Kama wazazi hawako karibu, ninaomba pastor mmoja tu ama reverend akuja anisaidie kufunga hii keki ya Apostle na Mom Cecilia. Hey. Yes, wafungie vizuri. Ndio hii. Oh, yao ndio hii. Oh.
Congratulations, he has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. That I can never be all I see, I sing that.
Tuendelee hapa kuchukua.
Asante kwa sababu ya rehema na neema yako. Tulianza vizuri, tumemaliza vizuri.
Ninaomba kwa ajili ya uwanja huu Bwana, ambao tumekuwa na mkutano mahali hapa, ya kwamba ukaponye mchanga wa uwanja huu, ukaponye wale wanafanya kazi. Ninamwombea yule manager wa hii uwanja, Madam Jerry, kwa sababu ameturuhusu kuwa mahali hapa, na Mr. Chege ambaye pia wameturuhusu. Ninaomba Bwana wakapate kibali na wafunika na damu ya Kristo Yesu. Naomba Bwana neema yako ikawashukie. Tunafunika kila mmoja na damu ya Kristo Yesu. Asante kwa kuwa imetimia na imetendeka. Kwa jina la Yesu Kristo, watu wote waseme amen.